Well, mara nyingi sana mtu anakuwa anazungumziwa pale anapokuwa hayupo. Yaani siku zote uthamani wa mtu huwa unaonekana pale ambapo hayupo, kwa namna moja ama nyingine ameshatangulia mbele za haki au chochote kile kitakachotokea. Na imekuwa ni kawaida sana ya binadamu, imekuwa ni kawaida yetu sana kumzungumzia mtu mabaya pale anapokuwa amefariki, na wengi wao huwa wanazungumzia mazuri. Sasa sijajua kwa upande wa Ginimbi ni kwa sababu gani watu asilimia kubwa sana wamekuwa wamezungumzia kwa mabaya, kwamba yani wengine wanadiriki kusema mali za Ginimbi hazikupatikana kwa njia sahihi, ni kwamba kuna vyama ambavyo aliviingia na ndio chanzo cha utajiri wake. Ni mengi sana yamesemeka tangu alipofariki na mpaka sasa hivi tunaona kabisa ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, lakini bado kuna stori nyingi sana kuhusiana na yeye zinaendelea kuzungumzwa. Niko hapa kukujuza mawili matatu mengine tuliyoyapata kuhusiana na Ginimbi. Ni kitu ambacho ye mwenyewe katika maisha yake hakuwa amekipa kipaumbele kama vitu vingine vya kupati, kwa sababu alikuwa anafahamika zaidi kwa kusherehesha, yani kwa kupati, kama unavyojua kwamba alikuwa na maklabu yake. Ni mtu ambaye alikuwa anakula bata sana kiasi cha kwamba watu ndio maana alikuwa anasema alikuwa anafuja sana pesa. Sasa kumbe alikuwa ni mtu wa kusaidia sana watu, na ni kitu ambacho kilikuwa hakijulikani kwa sababu hakuwa mtu wa show off kama vile ambavyo tunavyoona wasanii wengi especially wa hapa Bongo wakifanya tu charity basi wameshatembelea na makamera huko, wanajionyesha kwamba tumeenda kutoa msaada sehemu fulani, wakati ukisaidia unatakiwa kujua, yani unatakiwa kujua wewe na nafsi yako na Mungu wako, haya mengine sio lazima. Kwa hiyo watu wengi sana baada ya kugundua hili katika mazingira ya ule msiba, kwa sababu inaonekana kwamba kuna watoto walikuwa wanalia kwa machungu kabisa wakisema wamempoteza mtu mkubwa sana, kwa namna ambavyo alikuwa akikumbuka vile ambavyo alikuwa akiwahudumia hasa kipindi cha Christmas. Wanasema kwamba alikuwa anawanunulia chakula, alikuwa ananunulia vinywaji na hata mavazi sometimes, alikuwa anawajengea makanisa na vitu vingi sana vimesemwa kwa watu ambao walikuwa wanaonekana wakilia kwa uchungu, na hii imegundulika huenda ndio maana labda watu wengi sana walikusanyika katika msiba wake. Sio kwamba tu alikuwa anajulikana, lakini mengi sana alikuwa anayafanya yanayogusa jamii na aliyokuwa yanagusa watu ambao wako kwenye mazingira ya hali duni ya umaskini. Anyway, kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukujuza kuhusiana na upande mwingine kabisa wake Ginimbi ambao hatukuwahi kuhusikia, na hata wengi sana hawakugusia hapo. Wengi wamegusia kwa upande wa mali zake, sijui joka ambalo lilikuwa linatema cheche za pesa na vitu vingi kuhusiana na msiba wake. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza hilo, so kana mimi mwanzo mwisho. Right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia itebofya. Endelea kushare, endelea kulike. Sasa kwa watu ambao walikuwa karibu na msiba huo wamesema wamenoti vitu ambavyo marehemu Ginimbi alikuwa akivifanya. Wanasema kwamba Ginimbi hakuwa na ule muda wa kuongea kuhusiana na charity zake ambazo alikuwa anazifanya, ila ilikuwa ni daily activity yake, yani ilikuwa ni mara nyingi sana, mara kwa mara amekuwa akifanya hivyo, kwamba inasemekana kwamba alikuwa anatoa misaada kwa wale watu ambao hawajiwezi, yatima, wajane na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hivyo walionekana watoto wakilia na kuandika yale mabango ambayo unajua vile kuna yale mabango ambayo huwa yanatengenezwa kuandika kitu kuhusiana na mtu fulani ama kuandika kitu kuhusiana na issue fulani. Kwa hiyo walikuwa wameandika kwamba ni nani ambaye anaweza kutulipia ada zetu, ni nani ambaye anaweza kutugaia pizza kutoka Harare, ni nani ambaye anaweza kutununulia vinywaji kwa hii Christmas inayokuja, kwa sababu inaonyesha ilikuwa ni tamaduni yake, kwa kila Christmas ikikaribia huwa anatoa misaada ya vyakula kwa zile familia ambazo hazijiwezi. Lakini wengine wakaandika wakasema nani mwingine atatuletea viatu vya shule kwa mwaka ujao ama kila mwaka, lakini na je, ni nani ambaye atatutengenezea atatujengea makanisa, kwa sababu kule Domboshava ambapo alikuwa anaishi anasemekana kwamba hata makanisa pia alikuwa anajenga, na ni mtu ambaye kweli alikuwa anafanya hayo, lakini alikuwa haendi na kamera wala kuna watu baadhi yake walikuwa hawafahamu kabisa kama ni mtu ambaye anafanya vitu hivyo. Sasa Jay Modaku aliposti hiyo story na nikaona comment nyingi sana zinasema, yani zimeshangazwa na hili jambo kwamba hawakutegemea kama Ginimbi angekuwa ni mtu wa namna hiyo, kwa sababu wengi sana walishatoa maoni yao ama walishaona kwa upande mwingine kwamba Ginimbi alikuwa ni tajiri sawa, lakini mali zake alikuwa anazifuja vibaya. Yani alikuwa na matumizi mabaya ya pesa, mbali na matumizi mabaya lakini pesa zake hazikuja kwa njia halali. Kumbe kuna vitu vingine vizuri ambavyo alikuwa anavifanya, pengine ndio maana alikuwa anabarikiwa zaidi, kwa sababu vile unavyotoa kwa namna kwamba unamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekugaia, ndivyo baraka nyingi sana zinaambatana juu yako. Kwa hiyo kumbe ushindi wake ama mafanikio yake mengi yameletwa kutokana na roho yake ya kupenda kutoa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kupunguzia wale watu ambao wana uhitaji, ambao wako kwenye mazingira ya chini tofauti na yeye. Sasa kuna huyu mwingine akakomenti, na wengi sana wametoa komenti zao maoni yao kwa watu wa Bongo. Tumeona hata juzi Zarina alienda kule Moi na watu sana wakamlaumu wakasema, sasa umeenda kufanya charity, makamera mengi ya nini? Wewe umeenda kufanya, nenda basi juana na Mungu wako na vitu vingine ambavyo vimekupeleka hapo. Lakini tumeona watu wengi sana, waandishi wa habari wengi, media nyingi sana zilikusanyika pale kumwangalia Zari alichokifanya ni nini. Kwa hiyo ile inakuwa ni kama ni show off kwamba nimetoa, lakini kila mmoja aone kama nimetoa. Ni kitu tofauti kwa Ginimbi. Wanasema alikuwa anafanya hivyo Ginimbi, lakini hakuwa anaenda na kamera. Even mambo mengi sana alikuwa ajionyeshe. Mwingine akacomment akasema, sio akina sisi huku unanunua biskuti na pipi, waandishi wa habari kibao. Hii nimeona siku ile watu walimponda sana Zari, wakasema sasa umepeleka vijuisi tu alafu ndo umenanilia na mapempas ndo umepeleka waandishi wa habari kibao, basi ungetoa hata viroba vya unga na mchele na sukari tungekuona maana. Lakini huyu mwingine akasema kweli kuna wakati alisema kwenye interview kwamba nikifa wengi wataumia. Huyu anasema kwamba Ginimbi alishawahi kuzungumza enzi za uhai wake kwamba akifa watu wengi wataumia. Kwa hiyo pengine kuna vitu vingi alikuwa anavifanya ambavyo vile ambavyo ameondoka ndivyo watu wanapoona thamani yake. Well, huyu mwingine akasema anasaidia but amefanya siri, sio wengine wanatoa huku, anayepewa na anayetoa wote kamera imewazunguka, kwa inakuwa kama misifa. Mwingine akasema oh, maskini kumbe alikuwa mwema, Mungu amsamehe basi. Mwingine akasema and that is the life of celebrities should be, sio mambo ya Tandale ukishuta madale. Sijui ameandika kitu gani. Huyu mwingine akasema Bongo tunakodisha Costa kabisa na kupara na makamera kama yote na mapicha picha. Mwingine akasema hii ndio sadaka inayozungumziwa. Sasa sadaka sio matangazo kwa watu like kila mtu aone, hapana, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mwingine akasema good man, hakuna anayejua kesho yake. Mema ya mtu sio matangazo, kila mtu ajue Mungu atamlipa kwa kile alichokifanya. Huyu anasema kashaenda huyo, ninazofuata ni mali zake. Mwingine akasema kidogo tu. Huyu anasema Bongo sasa juisi na pipi tu, makamera kama yote. Kwa hiyo comment nyingi sana zinawananga wale wa Bongo. Huyu anasema mwingine anasema maskini Mungu amsamee makosa yake, alikuwa mwema hivyo. Mwingine akasema kwamba wao ana fungu lake kwa hala na sio wengine hata wakisaidia kilo 2 za mchele wanataka kutuonyesha. Kwa hiyo kila mmoja ametoa pongezi zake kwa enzi za uhai wa Ginimbi kwamba kumbe alikuwa ni mtu wa aina hiyo, lakini hakutaka kujionyesha. Na wale ambao wamezungumza vibaya kwa namna ya kwamba unajua wengi sana wamezungumza vibaya kuhusiana na Ginimbi, hivyo wamesema da, kutokana na haya mema ambayo ameyafanya basi hakustahili kabisa kusemwa kwa ubaya, kwa sababu huenda mali zake hazikupatikana kwa njia hizo ambazo si rasmi ama sio za halali kama vile watu wanavyodai. Kumbe alikuwa ni mtoaji na ndio maana alikuwa anabarikiwa zaidi. Kwa hizo ni habari ambazo zimesemekana kwamba wameonekana watoto wakilia kwa machungu na wale watu ambao walishawahi kusaidiwa na marehemu huyu Ginimbi, kwamba wanalia kwa sababu hawatoweza kupata msaada kwake tena, kwa maana ya kwamba ndio ameenda hatorudi, labda atokee mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine tunaambiwa mali za Ginimbi amezirithi mke wake ambaye alikuwa ni ex mke wake. Sasa watu wanajiuliza, je, mke wake ataendelea kuwa na moyo huo huo wa kusaidia watu au naye atazifuja hizo pesa vibaya? Lakini kwa upande mwingine watu wanaosema kama ni uchawi basi mali zitaendelea kuwepo au la, kwa sababu wa siku ambayo Ilionekana ile gari kuwaka moto, kutaka kuwaka moto, watu wakaanza kusema mali zake zinaanza kumfata, kwamba kama kitu kimekuja kwa njia ambayo sio halali basi kitaondoka kwa njia ambayo sio halali pia, yani kitaondoka kwenye mazingira mabaya, ina maana mali zitaisha vibaya. Sasa kama mali ameachiwa mke wake, ni kitu gani ambacho kitafuata? Je, zitateketea? Kwa maana ya kwamba vitarudi kule alipotoka sababu hakuna mtu wa kuviangalia, au itakuwaje? Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako uko vipi kwa hili ambalo nimeshare na wewe. Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.